KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza zetu za magazeti za tarehe 28 ya mwezi wa 4 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, wanasema Chadema mpya mwelekeo mpya, utasoma katika ukurasa namba 4. Lakini pia serikali kuwanufaisha wazao wa sekta ya madini, habari hii utaipata ukurasa namba 2. Lakini anasema hatua kufuatia matibabu ya bure ya kwa wajawazito, utayapata habari hii ukurasa wa 14. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, nakwambia vyama 12 wasifu ripoti ya Chande, utaipata kwenye ukurasa wa 7. Lakini waajiri sekta binafsi waonywa michango, ukurasa wa 7. Lakini moto usababisha hasara bilioni 200 Njombe, utasoma katika ukurasa wa 7. Lakini madini yananeesha Tanzania, utaipata habari hii kwenye ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari, wanasema madini yaomba bilioni 174.98 mwaka wa fedha 2026 2027, utasoma ukurasa wa 3. Lakini serikali hudumu na fedha kidijitali zaidi ya kuimarisha, utaipata kwenye ukurasa wa 2. Lakini mkurugenzi uongozi wa sisitiza umuhimu wa kushirikiana kimataifa zaidi, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Jamhuri anasema tushikamane, ukurasa wa 2 utaisoma habari hii. Lakini Sinza kusukwa upya utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Jamhuri. Habari nyingine ni habari kutokea kwenye gazeti la Wamachinga, wanasema Mavunde aja na vipaumbele 8 Wizara ya Madini, utasoma ukurasa wa 3. Yes, kwenye habari kwenye gazeti hili la Wamachinga. Lakini gazeti lingine, gazeti la Nipashe, anasema wadau waibuka na mapendekezo 10, utaisoma kwenye ukurasa wa 2. Wageni wapigwa marufuku huduma 20 sekta ya madini, utaisoma kwenye ukurasa wa 3. Lakini wanasema ajali nyingine ya basi yatishia uhai ya watu watatu Same, utaipata kwenye ukurasa wa 5. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli na Daima, wanasema kuvumiliana muhimu, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini Daktari Mwigulu atimiza ahadi ya bodaboda 10, ukurasa namba 2 utasoma habari hii kiundani zaidi. Lakini Mavunde aweka mezani vipaumbele 8 madini, ukurasa namba 6 utaipata habari hii kiundani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Taifa Uhuru, anasema sekta ya madini yachochea kasi ya ukuaji wa uchumi nchini, utaipata ukurasa namba 14. Kwenye gazeti hili la Taifa Huru. Lakini waziri mkuu atimiza ahadi yake kwa vikundi vya bodaboda Rungwe, utaipata ukurasa 18. Na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo kutokea hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.